Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, ninao furaha tena kukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku, ambao tunakwenda kujifunza kuhusiana na mbegu. Somo letu ama kichwa chetu cha somo kitakuwa kinaitwa mbegu, na tutakwenda kusoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 13. Nitaanza kuanzia mstari ule wa kwanza. Karibu. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Tunaona Yesu Kristo akisema na wanafunzi wake, akisema na watu kuhusiana na mbegu. Hapa alikuwa akitoa somo kuhusiana na mbegu na mpanzi. Sasa tunaona alitoa mfano hapa kwamba mbegu hizo zilizopandwa, kwamba mpanzi alienda akapanda mbegu, na alipopanda mbegu zingine zikaanguka kwenye njia, na zilipoanguka kwenye njia hazikuweza kuwa na matunda. Anasema hata alipokuwa akipanda mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Unaona kabisa kwamba mbegu hizo zilizoanguka katika njia kuna aliyekuja akazila, kwamba mpanzi amepita akamwaga akamwaga akamwaga, zile zilizoenda mahali ambapo sipo, kuna mwingine alikuja akazichukua, na alipozichukua akala na ikawa faida kwake. Na yule mpanzi kama alikuwa anategemea kitu kuota mahali pale, ina maana hakuna kitu kiliota, kwa sababu alipopanda na kumaliza yeye alienda zake, lakini ndege wakaja wakala wakaenda, wakawa kwa wamepata chakula. Sasa tunajifunza kitu fulani katika somo hili la mbegu, kwa maana kwamba huyu mpanzi alipokuwa anaenda kupanda ama alipokuwa anapanda mbegu zake, alikuwa anapanda akiwa na mategemeo, akiwa na matazamio ya kuvuna kitu kutoka katika ile mbegu. Kwamba mtu anaenda anapanda mbegu mbili, lakini anapokuja anavuna kwa wingi. Na katika mbegu hiyo ambayo inayokuwa imepandwa, inapoingia katika ardhi huwa ina jinsi inavyotengenezwa, tutakuja kuiangalia huko mbele. Ina jinsi inavyojitengeneza ama inavyotengenezwa katika ule mchanganyo wa ardhi na chakula anacho mbegu ile inayopokea kutoka kule kwenye ardhi hata kuweza kuja kuzaa matunda. Na mbegu ile inapokuwa imemwagwa na ikaishia hapo njiani mahali mwingine anakuja anadonoa, kwa maana kwamba sio mahali pake, kwamba mbegu hiyo imemwagwa mahali ambapo sio pake, kuna hatari ya kwamba yule mwovu ama mharibifu huja kuichukua na kwenda nayo. Sasa katika maisha yetu tuna kwenda kanisani, tunasikia neno la Mungu katika njia mbalimbali. Ukienda kwenye redio wanahubiri Injili. Tena sasa hivi hata redio zile ambazo sio za kiroho, yani za kimungu, na sasa hivi wanahubiri Injili. Utasikia Injili ikihubiriwa katika mafundisho, utasikia Injili inahubiriwa katika nyimbo, yani Injili inahubiriwa kila mahali. Makanisa ni mengi, kila mahali wa Injili inahubiriwa. Ukienda huku na kule unasikia tu neno la Mungu likiwa linahubiriwa. Sasa ile ni mbegu. Neno la Mungu linapotolewa ni mbegu inakuwa imetolewa. Lakini sasa issue inakuja hapa. Mbegu ile inapotolewa inaenda kuangukia wapi? Kwamba sisi ambao tunaopokea ama tuliotupiwa mbegu hiyo, kwa maana sisi kama ardhi, je, wakati huo, wakati mbegu hiyo inapotupwa, ardhi hiyo ambayo ndiyo mimi mwanadamu, kwa maana ya moyo wangu, je, moyo ule unakuwa ni njia, ni barabara, ama ni ardhi iliyo njema? Kwa sababu kama moyo wangu umekuwa ni barabara, kwamba wapitaji wengi wanapita, maanake ni nini? Kwamba barabarani ama kwenye njia kuna magari yatapita, pikipiki zitapita, watu wa miguu watapita, watu wa baiskeli watapita, hivyo watu mchanganyiko watapita, inategemea na barabara ile ama njia ile iko busy kiasi gani. Sasa ule ni moyo wa mwanadamu, na huo moyo wa mwanadamu umekuwa katika hali ya kuhifadhi, unatakiwa uhifadhi kitu. Lakini moyo huu wa mwanadamu unapokuwa ni kama barabara ama njia ambapo Chochote kinachokuja huwa kinapita hapo, yani kinafika hapo. Ina maana kwamba mbegu ile ile pale mahali ama kwenye ule moyo kunakuwa ni eneo ambalo hata ndege wanajua kuna chakula pale. Chochote kile kinafahamu kwamba kuna chakula mahali pale. Sasa ndege nao wanakuwa wanapita pita wakitafuta chakula chao kwa sababu wanajua hapa kuna mwagika kitu chochote. Sasa inafika mahali kwamba wewe ambaye ndio huo moyo sasa, ambaye ndio mwanadamu, ambaye ndio unafananishwa na ile ardhi, ambaye ndio njia ambapo sasa mbegu ile imetoka kwa Mungu, imepita kwa njia ya mhubiri, imepita kwa njia ya kusoma neno la Mungu, imepita kwa njia yoyote ile, lakini imekufikia. Swali langu kwako ni kwamba je, mbegu hiyo inapoingia kwako, yani inapokufikia wewe, kwamba umeweza kusikia ni mchungaji wako anahubiri kanisani, ama ulienda mahali kwa semina, ama ni mtu umekutana naye anasema na wewe, vyovyote vile ambavyo inavyoweza kuwa, lakini kwamba uliposikia, kwa maana ile mbegu ikaja kwako, ikaanguka kwako, ule moyo wako umekutwa katika hali gani? Kwamba ni moyo ambao saa yoyote adui, ni kwamba adui anakuwa yuko hapo anazunguka, anaweza akachukua lile neno akaliiba. Kwa maana kwamba lile neno la Mungu linapokuja kwako, kwamba kwa mfano sasa hivi mimi nafundisha, tunajifunza kuhusu mbegu, na mbegu ile tunajifunza ni mahali inapokwenda kuangukia kwenye ardhi ambayo ni moyo wa mwanadamu. Lakini sasa je, neno hili linapoingia ndani yako, wewe umeuandaaje moyo wako kwa ajili ya kuupokea, kuutunza na kutendea kazi? Kwa maana ya kwamba ile mbegu inapoanguka kwenye ile ardhi, inakuwa ule udongo una uwezo wa kuitengeneza ile mbegu, kwa maana ule udongo unakuwa na virutubisho vya kutosha kutengeneza ile mbegu iweze kufikia hatua ya kuweza kuota. Tunafahamu kwamba mbegu inatakiwa ife kwanza, ndipo sasa inaoza, ina kama vile imekufa, ndipo inaanza kuchipua upya, inaanza kutoa kitu kipya ndani yake. Na hii ni maana kwamba moyo wako wewe mwanadamu, ili uweze kupokea neno la uzima na ukaweza kulihifadhi, ina maana kwamba lazima moyo wako huo umefika mahali pa kukubali, kupondeka, kushuka, kunyenyekea, kufika mahali pa kujiona wewe si kitu. Kwa hiyo moyo wako unakuwa umekaa katika hali ya kutengeneza ile mbegu inapokuja kwako, basi ikiangukia kwenye ule moyo, kule ndani kunakuwa na jinsi ambayo ama ile rotuba ya kule ndani ya moyo wako ina uwezo wa kutengeneza. Sasa hiyo rotuba inatokana na nini? Inatokana na ule udongo kuwa mzuri. Lakini sasa hapa tukiona kwamba katika njia watu wengi wanapita, kwanza inawezekana ni njia barabara ambayo ni ya lami, ama ni barabara ndiyo ambayo nyasi zinaota hapo. Kwa hiyo hata ile mbegu inapoanguka hapo, labda inaangukia tu juu ya nyasi hapo pembeni yake na inaishia hapo, kwamba haina mahali inapoenda ndani. Sasa wewe moyo wako mwanadamu umeuhifadhi kwa namna gani kiasi cha kuwezesha kuwa na uwezo wa kupokea ile mbegu ya neno la uzima na kuirutubisha ile mbegu ya neno la uzima hata ile mbegu iweze kuwa na uwezo wa kuzaa tena. Kwa sababu inapofikia mahali kwamba mbegu ile ikawa imeanguka kwenye moyo ambao umefananishwa na njia kama tulivyosoma hapa, mbegu ile huwa inanyakuliwa haraka sana. Shetani atakuja na kitu chochote kwamba kwa jinsi ya wewe ulivyo, maisha yako na mitazamo yako na tabia zako na muonekano wako, shetani atakuja kwa sura ile inayofanana na wewe kwa jinsi hizo zako. Na anapokuja, anakuja kuiba. Anapokuja kuiba lile neno, analiiba kwa sababu lile neno linakuwa halijapata upenyo. Kwa sababu halijapata upenyo, linakuwa liko pale juu juu. Wewe ndio unayesababisha upenyo upatikane kwenye moyo wako, hata lile neno liweze kuzama ndani mpaka kwenye kilindi cha moyo. Kwamba unachukua muda wa kulitafakari neno linapokuja, unachukua muda wa kulitafakari, unalitafakari na kulizalishia nguvu na uwezo wa mbegu hiyo iweze kuanza kuchipua. Kwa hiyo ile mbegu inapokuwa imeingia pale kwenye moyo, mbegu ile sasa inafika mahali pa kuonekana kwamba imeharibika. Kwa maana sasa ile mbegu inakuwa sasa imejaa ndani ya moyo, na kiasi ambacho ile mbegu sasa inakuwa sio hiyo tena inaonekana ikitenda kazi, bali sasa inakuwa imefika mahali pa kuandaliwa ili kuweza kuchipusha kitu. Lakini kama mbegu imeanguka juu ya majani, Juu ya barabara ambapo ni lami ama ni kwenye mchanga ama ni, ina maana mbegu hiyo haiwezi kuota hata ukafanya nini. Na ndio maana leo tunao watu wengi wanaolisikia neno la Mungu lakini hawawezi kulitendea kazi, kwa sababu punde tu lile neno linapokuwa limeingia ndani yao, adui naye yuko standby, kwa sababu anazunguka hapo na hapo, yuko standby kwa ajili ya kwenda kulinyakua, na anafanikiwa, analinyakua, anaenda. Kwa hiyo unakuta mtu kila siku, watumishi wa Mungu, viongozi wetu wanasimama kutufundisha, lakini hatuwezi kutendea kazi. Tunakuwa hatuna nguvu, kwa sababu mioyo yetu inakuwa imekosa uwezo wa kusababisha ile mbegu iweze kuzaa, kwa sababu hakuna rutuba ndani ya moyo. Pale moyo wako umefananishwa na njia, umefananishwa na barabara. Lakini hebu badilika, anza wewe kubadilika. Wewe ndio unayeweza kufanya moyo wako ukaweza kupokea mbegu na kuhifadhi na hata kuitendea kazi. Kwa hiyo inakutaka wewe kama mwanadamu uruhusu moyo wako sasa usiwe njia na usiwe barabara, bali uwe udongo ulio mzuri. Ndipo neno la Mungu linapoingia ndani yako utaweza kulitendea kazi pasipo ugumu wao wote. Lakini ugumu unaonekana kwa sababu hakuna namna ya lile neno kupenya na kuingia ndani. Lakini ruhusu moyo wako upatikane ule upenyo, neno la uzima liingie ndani yako, na ndipo litakapoweza kukaa ndani yako na kuumba kitu ndani yako, hata kuweza kutoa matunda kwa nje. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.